Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Pia tupe siri ya endorsement kuongezeka kila siku mjomba. Influencer wanakuja wengi lakini wewe uko pale pale ujue.
Ngoja nikwambie, labda niwafundishe kitu kwa ma content creator, ma influencer wenzangu.
Eh. Ndio.
Ujue maisha yakubali, lakini maisha ukiwa unayakwepa, hutaki kuyakubali, hata desment yako ya influencer inapungua.
Ya kweli.
Lakini mimi utanikuta kwenye miogo, utanikuta mtaani, utanikuta ofisini kwangu, utanikuta sijui stendi ya basi, yani niko kote kote. Kwa hiyo watu wananikubali. Alafu mimi ninachokubalika, mimi hata mtu simjui wali ya chini kanipita kaomba picha, mimi nakubali.
Yeah, sure.
Huwezi jua baadaye inakuwaje.
Ndio.
Usimdharau mtu. Hata kama mtu ataomba picha tena kufanya matukio, wewe si ushajulikana influencer na kioo cha jamii.
Kweli.
Basi neno lako ukiulizwa kwenye sheria, huyu bwana ni mshabiki wangu aliniomba picha, maisha yanaenda.
Yeah.
Kwa hiyo ile nayo inasaidia.
Yeah.
Huoni mimi hata nikitembea vijijini Dodoma wapi kote huko, watu wananikubali, boda boda, mzee babu, naomba picha na joint nao.
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Kwa hiyo ile inanichukulia inanijengea kitu. Lakini kuna watu wangekuwa na jina kama langu saizi huwaoni hapa. Washakuja wananata nini, mara kamuita meneja nani. Nao meneja ndo wanaangusha sana watu.
Eh.
Wewe unioni mimi babu yako, sina meneja, sina mhasibu.
Ya kweli.
Lakini nina vyanzo.
Ya kweli.
Sina mali, nina vyanzo.
Yeah.
Unaweza kusema kuna mali na vyanzo, mimi nina vyanzo vya kuanzisha.
Ya kweli.
Na maisha yangu yanaendelea. Right, lakini ningekuwa si unasema nina meneja mhasibu, hata nyie msingi nipata kwa wakati.
Ya kweli.
Simu inaanza kupitia kwa watu fudenge. Na ndio maana nika crash wasomi na wachukia. Sababu najua watu wakurudisha watu nyuma.
Ya kweli.
Sijui unanielewa bwana. Kwa hiyo maisha usimdharau mtu anaotembea au anaopumua. Unaona mimi Doto na tangazo langu 400,000 300,000 napitia, siliachi.
Yeah.
Nikiangalia paka jioni nimekusanya zinafika hizi 3 4. Ambazo hizi mtu anaweza akazichukua ndani ya miezi 6 hajazipata. Lakini mimi sikuwa kwa siku moja.
Ah, yeah.
Huyu kanipa 4, huyu kanipa 5, huyu kanipa 2.
Kwa siku moja. Eh.
Mimi naunganisha tu. Kwa sababu mwenyewe sijajua ya maisha.
Eh, eh. Uh-huh.
Sijakuwa kabisa na hii ndoto ujue. Sijui umenielewa.
Ya kweli.
Kwa hiyo hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utavoniambia eti mtu kaniita sijui nianze kutaja mamilioni 50 sijui 40.
Yeah.
Kama ipo 40 itakuja kwenye wakati wake 40.
Sawa kabisa.
Kama ipo 10,000 itakuja kwenye wakati wake 10,000.
Ndio kabisa.
Kwani wengine sio wakinionaga, njoo dake anarekodi kanipa 10,000.
Eh.
Mimi nachukua.
Ya kweli.
Kwani wewe baadaye unanizungukia mzee naomba 5,000, si ndio ile 10,000 nilopewa ningeiacha.
Ya kweli. Ah, singeipata.
Kwa hiyo maisha tujikubali. Sijui umenielewa.
Yeah.
Unaona mimi sasa hivi nimenunua ile Prado milioni 170.
Yeah.
Lakini kwa msanii mwingine angejirekodi mapicha, angeweka maua.
Matangazo.
Sijui umenielewa.
Ya kweli.
Lakini mimi nazurura tu. Mteja atokee asitokee, naendelea na maisha yangu.
Watu wanasema je, katika hicho anachokipata Doto, Issa naye anapata chochote?
Apate vipi wakati mimi ni influencer, yeye anauza magari, yeye shamba section ya magari kule Issa.
Ah.
Issa mimi nishamuajiri kwenye magari.
Eh.
Unajua watu wengi wanajua mimi Issa kaniajiri eh.
Eh.
Kumbe mimi ndo wewe unajua bwana.
Sasa hapo hapo Doto unasema unachukia wasomi. Lakini naambiwa katika mtu anahakikisha mtoto wake anaenda shule na asome kwa elimu ya juu ni wewe hapo. Kwa nini unachukia wasomi?
Wasomi wako aina mbili. Kuna wasomi wa mtaani, kuna wasomi wa darasani. Mimi labda nikwambie ninawakubali siku zote nakwambieni.
Ya kweli.
Jeshi la kujenga taifa, jeshi la wananchi, sawa bwana, madokta na walimu.
Ndio.
Watu wanne hao. Narudia tena.
Eh.
Yaani dunia hii na waheshimu jeshi la kujenga taifa, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, madokta na walimu.
Wasomi. Eh. Ndio. Ndio.
Hao ndo nawakubali.
Eh. Wengine
Ambao ndo watu msaada wao kwa dakika moja unakutana nao.
wamenyoka.
Wamenyooka. Na ndio maana mimi walimu siwadharau, kwa sababu mwanangu anaongea Kiingereza, mimi sijui Kiingereza.
Eh.
Ndio maana walimu mimi nawaheshimu. Awe anafundisha chekechea, awe anafundisha UDSM, awe anafundisha chuo, namkubali.
Yeah. Ndio.
Dokta yoyote mimi namkubali, kwa sababu dokta msaada wake ni wa mara moja kama mwalimu.
Eh.
Hapo kwa hapo, haunaga maelezo. Umezidiwa ukienda moja kwa moja dokta anakutibia.
Kweli.
Mwalimu umeenda shule moja kwa moja anakushughulikia.
Eh.
Sawa bwana. Una matatizo kisheria, serikali inakushughulikia dakika moja.
Yeah, sure.
Kwa hiyo vitu hivyo navikubali, viko addictive, yani viko sahihi, viko mbele kwenye jamii, kutetea jamii.
Eh. Eh. Ah, kabisa.
Kwa hiyo mtoto
Lakini kuna wasomi wale sana nawakwambia mimi, wale wa mitaani.
Eh.
Yaani kashasoma elimu yake kamaliza, anakuja kukabaa kumsema mtu anakwenda kununua bia tatu au kuuza simu makumbusho.
Eh. Au kuuza simu makumbusho.
Na wewe unajitahidi sana kuongea Kiingereza, unaanza English course hapo.
Mimi sijitahidi tena, Kiingereza nakichukia sana.
Eh.
Nadhani ningejua Kiingereza nisingekuwa na chochote.
Ya kweli.
Ningebezi kwenye Kiingereza.
Eh.
Sinajiamini.
Eh.
Kwa hiyo hata ukija ukiniajiri 200,000 na kukimbiza.
Eh.
Unaona sasa tunarudi kule kule.
Eh.
Kwa nini nina elimu msomi? Kwa hiyo 200,000 yako ni ndogo.
Eh. Eh.
Mimi sosoma 200,000 ile anaoidharau msomi.
Eh. Eh.
Mimi nikidunduliza nikikutana na watu watano kwa siku moja, tayari milioni hiyo.
Eh. Eh.
Kompasi hilo.
Eh.
Tayari nishakuzidi wewe msomi. Wewe unasubiri nyingi.
Ushalipa. Ya kweli.
Ndio pale wasomi walipokuwa let down, wazungu wanakuambia wame let down, wanafeli.
Wanafeli pale.
Mdogo wako
Mimi nina masters unaniajiriji kwa Doto Magari. Doto Magari hajasoma.
kweli kweli.
Ndio nakuacha hivyo. Kwa nini ukubali ujinga?
Kweli kweli.
Unajua ujinga gharama eh?
Gharama.
Unaniona mimi? Kupata ujinga nimetumia gharama nyingi sana. Na ndio maana mimi watu waona yule mzee wa mwisho, kumbe ujinga gharama.
Gharama.
Mwingine anatamani awe kama Doto Magari anunue ujinga, hawezi tena. Muda ushaenda.
Lakini mjomba bana, mdogo wako bana Dula amekuwa ukimsaidia kwa vitu vingi, hasa anapotoa nyimbo anafanyaje. Sasa hivi watu wamemwandama sana miguu yake pia. Umepata kuongea naye labda kumshauri lolote?
Dula hana shida na mtu. Dula ni mwana msanii mkubwa wa chakacha na ndo mwanzilishi kuimba chakacha. Mimi sisemagi sijui singeli chakacha, ni chakacha tu anapiga.
Msanii wa chakacha.
Kwa hiyo lazima muandame, yeye ndo bingwa wa chakacha, na wanapomwandama ndo wanazidi kumpeleka mjini Dula. Wanaonekana wanamfollow kwenye akaunti yake. Na Dula uongo zambi, tusiseme mabaya. Dula anajua kutunga nyimbo. Dulla Makabila anaweza kutunga nyimbo. Mimi yule mwanangu sana ananitaga paka kule kwake.
Anaweza.
Dula anajua nyimbo. Kwani ile siku napiga, niko studio napiga gita kwa Dulla Makabila hiyo.
Ile.
Dula yuko pembeni ananipigia rhythm, piano anapiga mwenyewe, saxophone anapiga Dula, naimba.
Mnapata kitu.
Ah, Dula anaweza. Mdogo wangu kwa hilo tu. Hilo nakukubali Dulla Makabila. Dula anaweza katunga nyimbo hapa hapa. Na ndio maana wenzio hawamkubali kwa sababu anawazidi.
Sasa kwa nini atumie kiki kwa mwanamke?
Ah, Dula, ngoja nikwambie.
Kulia.
Dula mtu wa toto, nyinyi mnamjua Dula bado kwa wanawake bado zoba.
Kulia.
Sawa. Kwa hiyo Dula ni love boy. Dula anapenda love boy.
Ndio.
Dula nyimbo yake haiendi bila kuwa na mwanamke. Kwa sababu Dula kashazoea maisha yake mwanamke awe mbele. Lakini ndio inamsupport.
Namuona hata Manara pia amemuunga kwenye hilo pia.
Tuna mawakala kila, ogopeni matapeli mtandaoni.
Yeah.
Ogopeni matapeli mtandaoni. Tajiri mnamuona na mabalozi tupo. Queen Masanja, Doto Magari.
Ndio.
Na ukipiga simu iwe simu kweli ya vipodozi. Sijui uliza duka liko wapi, sio unaanza maswali. Oh, hiyo inafaa nini? Ah, njoo hapa hapa upewe ushauri. Yaani mwenye uhitaji utamjua duka liko sehemu gani, kakata simu. Lakini unaanza simu kwenye simu maelezo makali mpaka Tigo anajua leo unakuja kuwe. Shauri.
Doto, sogelea maiki sasa hapo katika tuongee. Na wewe tuambie ni bidhaa gani umetumia hapo.
Jamani, kama mnavyoona bidhaa zetu za Nasi ni nzuri, na hapa kuna bidhaa za kina dada na kina baba kama mnavyoona, lakini mimi niko upande wa kina baba.
Sunscreen, yeah. Ndio.
Sawa bwana, kina Dulla Makabila. Hizi hapa bidhaa zenu. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena kona kona, Nancy kaleta wepesi. Usione aibu, nipigie hata mimi babu yako, nitakuletea. Sawa jamani, mama chanja hivi hapa vitu. Unanisumbuaga sana babu, nina vipele. Mama kaleta Nancy huyu hapa. Tuna product 18, magonjwa yote tunatibu. Ya ngozi, ya mwili. Yaani unajua mwenyewe, unajua mwili una vitu vingi. Unaweza ukaponesha huku mara zikaja mba, mara zikaja tufudeke. Kwa hiyo jamani, Nasi ndo kaleta fursa hii.
Yep.
Tusiogope kuja. Unaambiaje mama?
Kwa hiyo tunawakaribisha na kuwahakikishia, kama unavyojua sisi ni influencer na ambassador wakubwa wa bidhaa nyingi ambazo tunazo.
Sawa sawa. Unaga kazi mbovu mama Queen Masanja.
Kwa hiyo kwenye upande wa vipodozi, nina miaka 3 tangu nimeanza kufanya matangazo.
Sawa sawa.
Ngozi ndio ninaigusa rasmi sasa.
Mama wanakuona kwa umri wako wewe mama, angalia unashindana na watoto.
Ngozi, jamani, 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 mabinti, mabinti, naongea na mabinti.
Yaani mama ukisimama sehemu, unaanza kuondoka wewe. Ndio, mwangalieni mama yenu. Kuwa kama mama.
Jamani.
Hivi unaweza ukajua kama wewe ana watoto wanne, lakini angalia. Ukisimama anaanza kuondoka mama. Nyie wengine ndio wanagombania hela za mchezo sasa hizi, umewasikia huko nyuma. Joeni.
Haya, location yetu tuko Sinza madukani, ukipita utaona bango kubwa. Jamani, tumechukua gorofa zima ile.
Gorofa zima.
Ukipita unaliona, ukifika juu sana sana sana.
Ndio ujue huyu Nasi kaeka uwekezaji mkubwa, pesa imetumika hapa. Vipodozi vina hela. Gorofa hili mtu anaweka mambo mengi, anaweka showroom ya magari lakini kama kuweka vipodozi.
Mawifi zangu pia wajue kwamba umelipwa vizuri sana. Hii kazi leo wakuone.
Huyu baba kunigombanishaga huyu.
Jamani, kwa ambao mnajua kwamba watu wakikosea kutumia hizi skin care huwa wanapata matatizo ya ngozi. Kwa hiyo hapa tuna watu ambao wamepata matatizo lakini kupitia Nax wameanza matibabu na baadhi yao wameshatibiwa.
Sawa sawa. Hebu mlete tumuone.
Kwa hiyo wanakuja kutoa ushuhuda hapa and then tuendelee na shughuli nyingine.
Njoo. Njoo lete ushuhuda wewe, njoo.
Watu wa testimony, please please.
Watu wa testimony please please. Ah, jamani.
Mlioandaliwa kwa ajili ya testimony.
Ah, bala mwezi hiyo.
Sukari!
Sukari hiyo.
Umeiona hiyo?
Comment zenu naomba mjukuu wangu.
Jamani semeni.
Hii, wewe.
Aanze tu kuongea.
Sema, mic iko hapa.
Wewe unashindaga Sinza?
Mic iko hapa.
Wewe unashindaga huku Sinza?
Utuambie ulikoanzia mpaka hapo
Hapana.
Namlinda huyo, namlinda.
ulipofikia.
Queen.
Jitambulishe madam.
Mambo ndo haya, umeona mabinti hapa?
Okay, habari zenu.
Toa sauti.
Salama.
Habari zenu.
Waandishi wao waitikii salamu, wewe anza tu kuongea.
Mimi naitwa Angel, ni mteja wa Nax kwa muda mrefu tu. Nilikuwa kama mnavyoona ngozi yangu haina shida, lakini nilikuwa napata wekundu kutokana na jua. Kwa hiyo tangu nimemfahamu dada Nax, ngozi yangu kama mnavyoiona, sina tena ule wekundu, ngozi haifubai tena, iko sawa.
Kingine ukija kwa Naxi,
Pigeni basi hata makofi waandishi, vipi jamani?
Unaambiaje kwa watoto wa chuo wanaotaka kutumia mambo product za Nasi? Unajua wasomi wengi wa chuo ndo ngozi inawasumbua, jua kali. Unaambiaje wale?
Wamezeeka kwa masomo ya.
yeah.
Wamezeeka kwa masomo.
Ukija kwa dada Naxi, uzuri ni kwamba anakupima kwanza ndo anakupa product zake.
Unasikia kazi?
Yaani akurupuki.
Huyu kweli mwenyewe.
Yeah, akurupuki, anakushauri kutokana na tatizo la ngozi yako, then mambo yanakuwa sawa.
Jamani, nimesikia kazi mjukuu wangu.
Mtu wa pili wa testimony.
Wewe unakaa wapi kwanza? Taratibu. Unakaa huko Kusini? Unidiem eh?
Habari zenu.
Ndio kutana hata mtu huyu, sio
Salama.
Kwa jina naitwa Gertrude Henry.
kwa nini?
Sogelea mic.
Ah, sogelea maiki mjukuu wangu. Mambo.
Poa.
Ah, jamani Sinza hii.
Kwa jina naitwa Gertrude Henry. Nilikuwa na shida ya chunusi na pia ngozi yangu nilitumia products nyingi ikaharibika.
Ndio naona babu, naona.
Lakini nilikuja Naxi akanisaidia, akanianzishia treatment ya morning na evening session. Lakini pia zilinisaidia sana kwa sababu unaona ngozi yangu ilikuwa yani imeharibika na jua, nilikuwa nimepata dark spot, chunusi. Akanisaidia some of product hapa
Ndio sema ngozi yako ilikuwa kama MWIJAKU, sasa imebadilika.
ambayo ni face wash ilinisaidia sana. Nikapata pia na vitamin E serum pamoja na anti acne na face cream, sunscreen pia imenisaidia sana.
Sunscreen.
Hii sunscreen ni the best sunscreen. Kwa wale wenye madoa madoa, chunusi, kama unapenda
Aya. Huyu mzoefu huyu, the best Franks.
Inaziba.
kutumia foundation, hii hapa ni the best. Ukipaka hii kama una madoa una chunusi, yani haionyeshi na kuacha unakuwa very clean. Kwa hiyo karibuni sana Nax, products zake ni nzuri na ni natural product.
Ah.
Kwa kuokoa muda, mtu wa mwisho, tumalize na testimony tuendelee na mambo mengine.
Hongera mjukuu wangu, hongera sana. Hongera sana mjukuu wangu.
Mtu wa mwisho ni huyo hapo.
Hongera sana. Ah! Okay, mama umeweka.
Habari zenu?
Anza tu moja kwa moja.
What is my name?
Dr.
Nimepatia.
Magari.
Ah, mjukuu wangu alipiga dongo ndoto magari.
Okay, mi kipindi nakuja Nax nilikuwa sijui chochote.
Karibu mjukuu wangu.
Akanipima ngozi, akaniambia ngozi yangu ni ya mafuta, nina machunusi nilikuwa nayo mengi, akanipa sabuni, acne soap alinipa, ambayo ilinisaidia ikakausha vipele vyangu, akanipa na moisturizer, ikawa ina control mafuta, ikawa ina control mafuta hii hapa.
Tajiri kweli unaguza. Ndio mjukuu wangu naona.
Kwa mafuta nikawa sina nao mengi, yakawa yako controlled, sio mengi, sio machache.
Mumsikilize binti mdogo huyu.
Ndio.
Kwa hiyo mabinti wengi mje hapa Nasi kupata huduma.
Kwa ndo hivyo. Haya. Na sunscreen pia hii hapa ambayo mnapenda kung'aa. Kama sunscreen ambayo mnapenda kung'aa.
Sanksimu, hii ndo hii. Hii anatumiaga hata jirani yangu huyu.
Mimi napenda kupauka pauka, sitaki kuwa na mafuta. Kwa hiyo sunscreen hii inasaidia. Ndio. Ndio hizo. Na scrub jamani, scrub ndo kila kitu unatakata.
Asante mjukuu wangu. Yeah.
Hii hapa ina maziwa, ina nazi. Kwa ndo hii inatakatisha.
Asante.
Jamani, ukisikia neno skincare unaweza ukawaza ni wadada weupe tu.
Hongera mjukuu wangu.
Kwa hiyo na waliopita hapa kutoa testimony ni weupe tu.
Hongera sana. Umependeza jinsi lako kama askari wa Mwingereza umelivalia hapa.
Sasa namleta mtu mweusi ambaye na yeye ana testimony na bidhaa za Nax. And then tutaendelea na shughuli nyingine. So huyu ni mtu wa ushuhuda wa bidhaa za Nax ambaye ni mweusi.
Karibu.
Tumewaleta weupe tu, msije mkaanza oh ni kwa ajili ya watu weupe.
Umeona natural. Umkweli mama?
So dada, karibu.
Umeona natural kabisa. Sema asante kwa ngozi yako.
Asante.
Ngozi watu wanaitafuta madukani hamna hii.
Karibu.
Karibu.
Asante, habarini.
Karibu. Salama.
Kwa jina naitwa Kasumi. Mimi nimetumia product.
Toa ushuhuda bwana, nani kisimu chake cha mkopo makumbusho bwana, samahani bwana. Watu walibia mudi bwana. Wao tufanya makusudi bwana. Toa ushuhuda, toa ushuhuda mjukuu wangu.
Mimi nimetumia product chache sana. Nilikuja hapa mimi sikuwa na shida ya chunusi.
Viumbe wale wako si sababu.
Mimi nilikuwa na shida ya mafuta na pores.
Nasikia alivyokuwa mkweli huyu.
Ngozi yangu ilikuwa ina pores, yani mashimo mashimo. Sina chunusi. Kwa hiyo nilivyokuja hapa, nilikuwa nataka kitu chenye niacinamide na face wash tu basi. Lakini instead akanishauri akaniambia nichukue shower gel na kitu chenye niacinamide ambacho ni hichi hapa. Kwa hiyo hii nikawa naipaka.
Ni nini hiyo?
Hii ni anti-acne serum.
Antex na Sebrum. Yeah. Umeiona Antenex Sebrum. Ina vitu vingi atakuelezeni mjukuu wangu. Twende kazi.
Hii ina niacinamide na salicylic acid kidogo.
Uko kazini wewe, twende kazi.
Kwa hiyo hii nilikuwa naipaka asubuhi na mchana. Na nikawa natumia na shower gel. Shower gel iko wapi?
Wewe leta shower gel hiyo. Unaosha ah! Ngoja. Ngoja. Mwanahabari mkongwe kabisa. Shower gel hiyo, weka hapo.
Nikawa natumia hii shower gel. Hii shower gel nilikuwa najiscrub for 1 minute. 1 minute naosha uso wangu, nikimaliza nakuja napaka hii. Baada ya hapo zile pores zikaanza kupungua. Nilipomaliza kutumia hii nikaja nikaongeza hii product ambayo ina zinc na salicylic acid. Hii ndo kiboko ya kucontrol mafuta. Yaani kama uso wako wewe una mafuta, una pores, hii ndo kitu ya kucontrol mafuta.
Msikilizeni vizuri jamani, wenye uso wenye mafuta.
Kwa hiyo nikawa napaka hii na control mafuta. Hii nilikuwa napendelea kuipaka usiku kwa sababu ngozi inakuwa imetulia.
Sawa sawa.
Ehe, hii naipaka mchana kwa sababu ni serum, inanizuia pia na jua. Kwa Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo nilikuwa navitumia usoni kwangu. Alafu nikaja nikaongeza na hii lotion.
Hongera sana. Si cream hiyo lotion.
Yaani ni cream, ni lotion, utakavyoamua kuita yenye moisturizer.
Sasa ina vitu vingi hiyo.
Ehe. Kwa hiyo sasa mimi vitu vyangu ni hivi vinne tu, lakini nimebadilika na leo nitaongeza products nyingine. Karibuni sana. Nasi haijalishi wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wewe njoo na shida yako yoyote, tutakuangalia, tutakuangalia, tutajua tatizo liko wapi.
Aya. Nasi haijalishi haibagui. Uwe na rangi kama ya Issa Tambuu njoo unabadilika. Toa shuhuda wewe uko kazini, toa shuhuda.
Tutakuangalia, tutajua shida yako iko wapi, tutakuhudumia.
Toa shuhuda.
Na products zetu ni za gharama nafuu kabisa. Yaani unaweza uka afford na unaweza ukaanza na
Bei reasonable, wazungu wanakwambia nini? Bei reasonable.
Hivyo hivyo.
Njoo hapa.
reasonable price.
Affordable.
Na unaweza ukaanza na product moja ukaja ukaongeza ya pili, ukaongeza ya tatu, mpaka ukawa na package nzima ya ambayo itakutibu shida yako. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha. Hizi ni natural products.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.